Kwanza yani hilo swali lako amejibu ameshalisema hapa, labda nilifafanue zaidi. Anasema anaona hii ni fursa kwa bara la Afrika kuwa na mpenyo unaotokana na Injili ambayo amekuwa akihubiri kila mahali na kila mwaka amekuwa akitabiri juu ya mambo yanayohusiana na nchi au ulimwengu, lakini anachokisikia hivi sasa Afrika kuna mlipuko unaokwenda kutokea ambao utakuwa ni mtambuka kiroho, kijamii, kiuchumi. Pamoja na kwamba kuna matishio ya vita, tabia nchi, ukame na mambo ambayo tumeyapitia na hata Tanzania tunayapitia hivi sasa. Hivi ni viashiria, amesema, vya fursa. Kuwepo kwake hapa hizi siku tatu ambazo tutakuwa tunafanya maombi kuanzia leo, kesho Jumamosi, tutahitimisha Jumapili. Si swala la kuombea watu binafsi na matatizo binafsi, lakini ni kuombea jamii katika ujumla wake kama taifa. Na mimi nimeunganishwa na yeye kwa wakati huu. Leo ni mwezi wa 12, ndio mwezi wa kumaliza mwaka 2022. Kuwepo kwake hapa kwa hizi siku tatu, atakayofunuliwa kuyasema na maombezi tutakayofanya kwa pamoja, sitashangaa kwamba hata mwanzoni mwa mwaka yakatokea mabadiliko ambayo hayakutarajiwa na ambayo watu watajua kwamba mabadiliko haya lazima itakuwa ni Mungu amejibu maombi yetu. Na mimi ninapenda kuweka kama nabii, yani sio nabii, nasema kama nabii anaye, sije mkaanza kunitabiri kwamba nabii amesema. Nazungumza kama nabii anayeona ukata ambao umekuwepo na utaendelea, tishio la uchumi litaendelea, lakini maombi tunayokwenda kuyafanya, kuna watu ambao Mungu anakwenda kuwainua, na hao watainuliwa ili Mungu aonekane kwamba yupo, hajaenda likizo, na atafanya vitu katika mambo ambayo tunaona hayawezekani, ili Mungu aweze kujulikana kwamba anafanya mambo yasiyowezekana. Na mimi naamini kwamba hakuna lisilowezekana. Sasa ukitaka kujua kwamba hakuna lisilowezekana, lazima yawepo yasiyowezekana, alafu tuyatabirie kwamba kwa jina la Yesu Kristo mabadiliko yanakwenda kutokea, na hapo tuone matokeo yake. Na mimi naamini kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, wale wanaokuja kwenye tamasha hili la uimbaji na maombezi, bali na maombezi ya kiafya, lakini swala la uchumi tunalipa kipaumbele. Ukata, kuishiwa na kukosa ajira au kugubikwa na madeni, haya yote lazima kifanyike kitu, na hiki kitu kinachokwenda kufanyika katika hizi siku tatu, ndio maana tunasema tamasha kubwa la uimbaji na miujiza. Neno na miujiza maana yake ni kwamba upande wa maisha ya kijamii, ya kifamilia, ya kinchi, lazima tuone matokeo yake, mabadiliko yake. Lakini amesema kwamba imani ndiyo changamoto, na ujumbe alionao yeye ni wa kuinua imani, na tukisikia tukaamini tutaona matokeo, na haya matokeo sio ya kufikirika, yatakuwa halisi. Kwa hiyo mimi nina matumaini makubwa kwamba Tanzania tumepata neema ya kuwa na mtumishi wake ambaye ametumika mahali pengi na amekuja kwa mguso wa Mungu mwenyewe. Uliuliza habari za Ni wewe uliouliza au ni wewe uliouliza habari za zana za upako? Ehe. Kama utakuwa umemsikiza vizuri sana, nataka nimjibie hapo. Amesema mara mbili mara tatu kwamba maombezi yatafanyika kwa jina la Yesu. Amerudia mara ngapi? Mara tatu. Na akasema Yesu Kristo atajidhihirisha. Huyu falsafa yake ya maombezi ni miujiza kufanyika kwa jina la Yesu. Hana nyongeza, hana zana za kuongezea zaidi ya jina la Yesu. Na amesema kwamba hahitaji kuwekea mtu mikono wala kumkumbatia, lakini akitaja jina la Yesu mambo yatatokea papo kwa papo. Ni wewe ufike tu leo saa 9.